Haya, twende step by step on how to open a private clinic Tanzania. In Tanzania kuna mfumo unaitwa the HFRS system, Health Facility Registration System. Ukiingia tu online unaipata hii. Ukiingia mle ndani ni portal, utafungua, utajianza kujisajili. Kuna vitu muhimu sana ambavyo unabidi uweze kuvidefine kabla hujaingia humu ndani. Very important. Number one, nilizungumzia jana, nikamwambia kabisa kwamba cha kwanza ni kudefine facility level ambayo unataka kufungua wewe. Unataka kufungua ngazi gani ya kituo? Sawa? Wewe ni optometrist, unataka kufungua optometry clinic. Sawa? Wewe ni physiotherapist, unataka kufungua physiotherapy center. Wewe ni daktari, medical officer, unataka kufungua medical clinic au general clinic au polyclinic. Medical doctors have options nyingi sana. Kama wewe ni DDS, ni doctor of dental surgery, unataka kufungua basic dental clinic au comprehensive clinic, au wewe ni specialist clinic au ni super specialist, unaweza ukafungua super specialized polyclinic au ukafungua zile specialized centers. Let's say mfano wewe ni neurologist, unaweza ukafungua a neurology center. Unaweza ukafungua cardiology center sababu ni super specialist, unaweza ukafungua hiyo center yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa ni kudefine facility level, muhimu sana. Kitu cha pili cha kufanya ni kudefine ownership. Ownership ni umiliki. Nani ambaye anamiliki hii facility, ni wewe au ni kampuni? Mimi nashauri fungua kampuni, kampuni ndio ije imiliki hiyo facility. Usio wewe ndio mmiliki, usichukue hiyo liability wewe. Ifungue kampuni, especially in LLC. Makes a lot of sense. Fungua na LLC, LLC itakuja itamiliki hiyo facility. Ikishamiliki hiyo facility, hapo unakuwa umejipunguzia stress. Kwa wewe kama practitioner, wewe kama mtaalamu wa afya, wewe utakuwa ni supervisor, ambacho ni kipengele cha tatu. Supervisor lazima awe ana qualifications za hiyo ngazi. A medical clinic ana medical doctor, ana levels ambazo anaweza akazifungua. A general practitioner anaweza akafungua specialized center. Sawa? Ieleweke hivyo. Hawezi kufungua super specialized practitioner unless labda atatafuta cheti cha super specialist ndio awe supervisor. So supervisor ni facility in charge, msimamizi wa mambo yote ya mle ndani, na ndo anatambulika na wizara kule. Kwa wizara ikipata stress wewe. Kwa hiyo facility in charge, kama unafungua pharmacy, sawa, lazima utafute mfamasia. Au kama wewe ndo pharmacist, maana wewe ndo unakuwa supervisor. Sasa lazima zieleweke hizi ngazi, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja, yeye sio mtaalamu wa afya, lakini anataka kuwekeza kwenye afya. Kwa hiyo anaweza naye akapitia hizi ngazi tu. Sawa, akadefine kama mimi nataka nifungue diagnostic center, au mimi nataka nifungue dispensary, nataka nifungue health center. Akisha define kama nataka nifungue hospitali, labda nina uwezo wa kufungua hospital, inabidi atafute ngazi ya supervisor. Sababu ashafungua kampuni yake kule, kwa ownership ishakuwa defined, facility level ishakuwa defined, kwa anatafuta supervisor ambaye ataweza kusimamia hiyo facility level. Sawa jamani? Kwa wewe ukitaka kufungua pharmacy lazima utafute mfamasia. Ukitaka kufungua maabara lazima utafute mtaalamu maabara, na kwa ngazi, kulingana na ngazi ya maabara ambayo unataka kufungua wewe, unataka kufungua level 1.